Chande akashtuka sana, akashtuka kiasi ambacho Chuki akashangazwa sana na mshtuko wake. Akamuuliza, mbona umeshtuka sana? Chande akamwambia, nimeshtushwa na hizo taarifa, imekuwaje? Chuki akamwambia, kwa kweli sijui, leo niliwahi kidogo, wakati nimekaa hapa naongea na aliyenikabidhi Lindo, ghafla ikapigwa simu hapa. Ilivyopokelewa, mke wa mzungu akawa anaongea kwa sauti akiomba msaada. Tulivyokwenda tukamkuta mzee wa kizungu ameanguka chini, ameshapoteza fahamu, kwa mbali damu zinamtoka puani. Kumbe alikuwa ameshapiga simu emergency ambulance ikawa imeshawasili, wakamchukua wakamkimbiza hospitali. Sio muda mrefu, ni kama dakika 40 zilizopita hivi. Chande akamuuliza Chuki, lakini ulivyomuona hali yake anaweza akapona? Chuki akamwambia hali yake kiukweli haikuwa nzuri, lakini matajiri hawa hospitali wanazotibiwa anaweza akapona. Chande akashusha pumzi kama aliyechoka, akawa anawaza, akajiambia sasa itakuwaje? Akajiuliza itakuwaje kama mzee wa kizungu asipopona? Ina maana dili la pesa alizoahidiwa na mkewe litakuwa limekufa. Akajiuliza kama akifa mzee wa kizungu, Bwebwe atakubali kuendelea na kazi ya kuwaua kina mzee Lolo, sababu dili litakuwa limekufa. Mke wa mzee wa kizungu hatokuwa na haja tena ya kutaka kina mzee Lolo wauawe. Chande akajiuliza itakuwaje, lakini akajijibu hata kama dili la mke wa mzee wa kizungu litakuwa limekufa, yeye bado ana dili na Roshni. Akajiuliza ataweza kuwaua wale wazee bila msaada wa Bwebwe? Chande akajijibu itakuwa ngumu. Chande akajiuliza Bwebwe atakuwa ameshapata taarifa za kuanguka kwa mzee wa kizungu. Akajiambia ngoja afanye utafiti. Chande akachukua simu yake akamtumia message Bwebwe, akamuuliza vipi, kuna jipya lolote au ratiba yetu ipo pale pale? Chande akaituma kisha akarudisha simu mfukoni. Chuki akamuuliza Chande, mbona unaonekana kama taarifa za kuanguka kwa mzee wa kizungu zimekuchanganya hivi? Chande akamwambia hapana, nimeshtuka tu kibinadamu, sababu mtu alikuwa mzima jana, nimezungumza naye muda ule, ulimuona alikuwa mzima kabisa, sasa sijui imekuwaje. Chuki kabla hajajibu chochote, ikasikika sauti ikiita Chuki. Wote wakainua macho kuangalia ni nani. Alikuwa ni Bibi Roshni akiita huku akipiga hatua kusogelea kichumba cha walinzi. Alipofika akiwa anaonekana mwenye hofu, akamuuliza Chuki, kuna taarifa yoyote umeipokea kutoka hospitali? Chuki akajibu hapana, hakuna. Bibi Roshni akasema da, sijui itakuwaje. Akawa anapiga hatua kutembea tembea pale mbele ya kichumba cha walinzi, huku akiendelea kutamka maneno sijui itakuwaje. Chande moyoni akajiuliza kwa nini bibi wa Kihindi ana wasiwasi na hali ya mzee wa kizungu. Wakati anaendelea kujiuliza, Bibi Roshni akasogea na kusimama mbele ya kichumba cha walinzi, akamwambia Chuki, Mungu asaidie Mr. Landre apone, akifa nitakuwa nimepoteza kila kitu changu. Chuki akamuuliza Bibi Roshni, kwa nini unasema hivyo? Bibi Roshni akasema, we acha tu, hebu ngoja nikajiandae niende huko huko hospitali. Bibi Roshni akapiga hatua na kuelekea kwenye apartment yake. Chande akamuuliza Chuki, kwani huyu bibi na mzee wa kizungu wanafahamiana? Chuki akamwambia, na mimi ndiyo nashangaa leo, kwa mara ya kwanza ndiyo namsikia huyu bibi anamuulizia yule mzee. Sijawahi kuwaona wakiongea wala sijawahi kumsikia akimtaja, sijui imekuwaje. Chande akasema kuna kitu, sio bure. Chuki naye akasema lazima kuna kitu. Ghafla ikaingia message katika simu ya Chande. Chande akaitoa na kuisoma. Message ilikuwa ni message kutoka kwa Bwebwe. Message inasomeka, ratiba yetu ipo pale pale na kusubiri wewe tu unipe go ahead. Chande Pale pale akajibu ile message, akamwandikia Bwebwe, mimi ndio nipo na mzee wa kizungu hapa, nataka kuikamilisha kazi ulionipa wewe, anza kazi yako na mimi naanza ya kwangu. Chande akaituma ile message kwa Bwebwe, kisha akamuuliza Chuki, hakuna mtu yoyote ambaye una mawasiliano yake ambaye yupo huko hospitali? Kabla Chuki hajajibu chochote, akasikia simu yake inaita. Kuitoa kuangalia, akasema Tembo ananipigia. Chande akauliza Tembo? Chuki akamwambia Tembo aliyenikabidhi Lindo, huyu ndiye aliyeondoka na ambulance akiwa na mgonjwa na mke wa mgonjwa, nadhani bado yupo hospitali. Chande akamwambia pokea. Chuki akapokea na kuweka sikioni. Chuki akasema du, kisha akashusha pumzi kama aliyechoka, akasikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema haya, halafu akakata simu. Chande kwa shauku akamuuliza vipi? Chuki akamwambia Mr. Landre amefariki. Chande akasema du. Kabla hajasema kitu kingine chochote, ikaingia message kwenye simu yake. Kutoa kuiangalia ni Bwebwe amemwandikia ujumbe unaosomeka, dakika 10 kutoka sasa kutakuwa hakuna tena Hamadi wala Lolo hapa ulimwenguni. Chande akajibu kwa kuandika, mimi nimeshamaliza kazi yangu, kazi kwako. Kisha akaituma. Chuki akamwambia Chande, da, yule mke wa mzee wa kizungu sijui atakuwa kwenye hali gani. Chande akamwambia da, binadamu sisi si lolote si chochote. Basi wote wakabaki kimya, kila mmoja akitafakari habari za msiba wa mzee wa kizungu alizozipokea. Chande akawa anaangalia saa kila baada ya muda mfupi, akihesabu dakika 10 alizoambiwa na Bwebwe. Wakati wakiwa wameendelea kukaa, kila mmoja yupo kimya. Ghafla wakamuona bibi wa kizungu akipiga hatua kuwafuata akiwa amevaa tayari kwa kuelekea hospitali kama alivyosema. Baada ya hatua kadhaa akasimama karibu na kibanda cha walinzi, akaita Rama, Rama, kisha akapiga hatua na kukisogelea zaidi kibanda cha walinzi. Halafu kwa lafudhi yake ya Kihindi akamuuliza Chuki, hii dereva yangu ipo wapi? Inipeleke huko hospitali. Chuki akamwambia alikuwa hapo nje, lakini Bibi Roshni, kwa taarifa zilizotufikia mambo sio mazuri, Mr. Landre amefariki. Bibi Roshni akauliza what? Akawa ametoa macho kama anayeshangaa, akaanza kuhema kwa nguvu kama anayepata tabu ya kupumua. Kisha baada ya sekunde kadhaa akaanguka chini. Chuki na Chande wakatoka haraka kumwangalia. Wakati wanamkagua kumwangalia, akatokea Rama, dereva wa Bibi Roshni. Kwa mshangao akauliza kaanguka? Akasema tumpakizeni kwenye gari haraka tumpeleke hospitali. Rama, Chuki na Chande wakasaidiana kumbeba Bibi Roshni na kumpakiza kwenye gari. Rama akaondoa gari haraka kumkimbiza hospitali Bibi Roshni. Chande na Chuki wakabaki wamesimama, wamepigwa na butwaa. Wakati wamesimama, ghafla ikaingia message kwenye simu ya Chande. Chande akatoa simu na kuiangalia. Ni message kutoka kwa Bwebwe. Ni message inayosomeka, nimeshamaliza kazi.